Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mimi mwandishi msomi Korumba Raskole Babas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Korumba Le Babas, lakini pia Global TV unaweza ukaifuatilia kwa jina la Global Publishers. Inahusiana na uuzwaji wa mali za Impala pamoja na Naura Spring Hotel. Mali za kampuni maarufu za kitalii za Impala na Naura Spring Hotel zimeanza kuuzwa kwa amri ya mahakama ili kulipa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 wanazodaiwa na wafanyakazi, ikiwa ni malimbikizo ya madeni ya mishahara pamoja na wafanyakazi ambao walifukuzwa kinyume na utaratibu. Mali hizo zinauzwa baada ya amri iliyotolewa na msajili wa Mahakama Kuu Division ya Kazi Arusha, Luti Masama. Mali hizo zilizouzwa kwa siku ya leo ni pamoja na kiwanja kitalu namba 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 na 23 vilivyopo eneo la Uzunguni jijini Arusha na kuwezesha kupatikana kwa shilingi bilioni 2.65.
Bilioni 2 na milioni 550, bilioni 2 milioni 550, bilioni 2 milioni 550, bilioni 2 milioni 550.
Baada ya mnada, Edmund Robert Koka akaibuka kinara baada ya ofa yake kuwa kubwa kuwazidi wengine. Na hapa anaeleza mipango yake ni ipi baada ya kushinda katika kinyang'anyiro cha kumiliki mali hizo.
Majina yangu ni Edmund Koka.
Nani?
Edmund Robert.
Koka.
Yes.
Ni nani?
Mimi ni mjasiriamali wa kawaida. Yes. Kwa hiyo tumejaribu kujikomboa tuweze kuendeleza shughuli hapa.
Tueleze ushindani ulikuwaje?
Ushindani ulikuwa mgumu. Tulijaribu, uone hata dalali alifanya pozi akaita watu kama dakika 15 hivi tunangojana. Kwa hiyo ikawa kwamba hiyo ushindani ulikuwa mgumu sana.
Na tutegemee nini sasa ili eneo tumeona kwa muda mrefu
Ni ujasiriamali tu, ujasiriamali tu. Kuwarudisha wafanyakazi kazini tena tuweze kufanya kazi kwa pamoja, ni hivyo tu. Ndio lengo letu kubwa.
Wale wafanyakazi walioachishwa kuwasaidia
Ni kuwasaidia ikiwa tuna uwezekano. Maana project aweka hapa ni za kusaidia wananchi kwa ujumla. Wale watakao kuwepo ndio watakao faida, wale watakao, ni hivyo kwa kiufupi.
Tuambie mmeingia wangapi kwenye kapu la ushindani sasa?
Kwani walikuwa ni wengi, wengi, sio uwanja mzima walikuwa wanaita kushoto kulia.
Mmefika kama wangapi?
9.
Kidedea. Kidedea top milioni ngapi umesema? Bilioni ngapi na milioni ngapi?
Ndio hizo 2.56. Ni ngumu kuzipata nazo. Yaani hapa ni kwenda kwa mabenki kwenda kujaribu watu watusaidie.
Unajisikiaje baada ya wewe kutangazwa mshindi?
Inakuwa ni vizuri. Mtu yote akishinda kitu yote nasikia vizuri, lakini sio ushindi huu, ni kubeba mzigo.
Sawa. Ulitarajia kushinda wakati unakuja hapa?
Hapana, huwezi tarajia. Kila siku zote unajipa imani kwamba utashinda, lakini mwisho wa siku ni matokeo ambayo yatakayotangazwa tu.
Tuliona masharti yamewekwa na dalali wa mahakama kwamba ndio ulipe asilimia kadhaa, lakini baada ya siku 14 hela hiyo imeingizwa. Wewe umejipangaje kuhakikisha unazingatia vitu?
Yaani kufuata masharti. Muhimu tunafuata masharti.
Umesha deposit tayari?
Bado ndio nataka kwenda sasa hivi, hata tunataka tuende tukaone kama tunaweza kudeposit. Nimetimiza masharti azinavyotakiwa. Na kwamba inavyotakiwa sasa hivi ndio naenda kuendeleza kutayarisha masharti ya kuendelea kutimiza masharti. Na ndio maana hata na cut short hapa ili niende kabla ya siku haijaisha.
Tunashukuru Mungu kwamba toka 2019 mpaka leo ni takriban miaka mitatu tukiwa kwenye mashauri haya pasipo kulipwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wafanyakazi wengi tunavyozungumza hapa ni mjini, wengi ni wapangaji, wanategemea afanye kazi, alipe mshahara, alipe kodi. Tunavyozungumza wengi miongoni mwetu wametupiwa vyombo nje, wengine wamenyang'anywa vyombo. Kwa hiyo ni uzia mkubwa sana umewapata wafanyakazi wa Impala pamoja na Naura. Ndio maana tunaishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo imetusaidia hata kufika hapa. Kwa kweli kama nilivyozungumza kwamba tunamhakikishia uchaguzi unaokuja Mama Samia, kwa kweli wafanyakazi wa Impala na Naura na jamaa zetu hatutakuangusha.
Wafanyakazi wangapi tukumbushe?
Na idadi ya wafanyakazi wa Impala pamoja na Naura tunazidi wafanyakazi 220. Impala peke yake tuko 163 Na Naura wako wafanyakazi 65.
Kwa majina naitwa Queen Lucas, ni mfanyakazi wa Naura Spring Hotel. Mbele yenu hapa mnaowaona ni wafanyakazi wa Naura pamoja na Impala. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wafanyakazi wenzangu wa Impala pamoja na Naura Spring. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hapa alipotufikisha, kwa sababu isingelikuwa Mungu tusingefika. Tumekutana na changamoto nyingi sana, lakini kwa uweza wake ametuwezesha. Pili, tunapenda sana kushukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa juhudi walizotuonyesha kwa kuwa na sisi bega kwa bega mpaka leo ambapo mnada umefanyika hapa. Tatu, tunapenda pia kuwashukuru sana, kuushukuru uongozi wa mkoa wa Arusha. Tunamshukuru kamishna wa kazi, tunaishukuru mahakama ya kazi, na lingine tunapenda sana kuwashukuru viongozi wetu akiongozwa na mwenyekiti wetu Jacobo. Mungu awabariki sana. Hatuna la kuwalipa, tutazidi kuwaombea na tunashukuru na tunaendelea kuomba kwamba hata leo kwa sababu mnada umeshafanyika tuweze kupewa haki zetu kwa wakati. Asanteni.
Matarajio yenu ni nini hapo baada ya mnada kufanyika?
Baada ya mnada kufanyika tunatarajia kwamba tutapewa haki zetu, kwa hiyo tutamalizana nao, tutakuwa na mahangaiko nao tena.